Ni Ezekiel ni sawa. Ezekiel 7 mstari wa 25 hadi mwisho. Ezekieli ni 7 mstari wa 25 mpaka kumalizia. Ezekiel 5 7 verse 5 25 to 27. Na nitasoma na Kikuyu tafsiri hii kwa Kiswahili. Ũhoro wa kũninana nĩũroka, na andũ magacaria ũrĩa mangĩona thayũ na ndũkonekana ona hanini. Ati maneno ama maovu inakuja na watu watajaribu watafuta amani na hatapata hata kidogo. Siku hizi watoto wa Mungu, yale maneno iko si ya kawaida. Mpaka imefika mahali watu wanauliza waombaji walienda wapi? Ukikaakaa huyo ameua ndugu yake, ukikaakaa huyo ameua mama yake, ukikaakaa huyo amefanya jambo fulani. Hii maneno imetabiriwa kwa Biblia. Ati nyakati imefika watu wanatafuta amani wanakosa. Siku hizi watoto wa Mungu, ukikaakaa kuna mgomo, ukikaakaa sijui kuna maandamano, yani hakuna amani kila mahala. Asifiwe Bwana. Mpaka ukienda hii Nairobi unaenda na uoga, kwa sababu haujui hapo mbele utapata nini. Unasikia hapana, tupiti hapa, huko mbele kuna mgomo, hapana, leo kumekaa namna hii. Hii ni maandiko na ni unabii unatumishwa na watu kama vile Mungu alisema. Ati ũhoro wa kũninana nĩũroka, na andũ magacaria ũrĩa mangĩona thayũ na ndũkonekana ona hanini. Angalia nchi kama Israeli na Iran. Hao watu wamejaribu kuserenda, wamejaribu kuitana, wameambia pole, hawasikii, bado wanawasukuma. Sababu ya nini? Ni unabii ati nyakati ya mwisho imefika, mtu ainukie mwenzake. Ni nyakati imefika, watu wamekaa kama wanyama. Hata sasa hivi kwa nyumba ya Mungu, usikubali tu mko naye hapa karibu sana, ni rafiki, ni vile tu hana bunduki ya kumalizia. Asifiwe Bwana. Kwa maana watu wa siku hizi wamekuwa kama wanyama. Ule mtu naona ni rafiki wa karibu, huyo huyo ndiye anakukula. Ule mtu mnatembea na yeye, mnakunywa na yeye, ndiye anapiga simu akustaki kwa rafiki mwenzako. Sababu ni nyakati za mwisho ya wale watu wabaya, watu hawasikii, watu wataka kumaliza wengine wajitajirishe. Ni nyakati za mwisho sasa. Asifiwe Bwana. Namba 25, 26. Maũndũ moru na mambũkĩrĩra marĩũkaga mategũtigithĩria. Ati maneno mabaya na maneno ya hofu itakuja bila kutimia. Last year tulikuwa na watoto wengi sana walikufa. This year watoto wameanza kukufa. Unasikia mwingine amechomea watoto wenzake kwa nyumba. Unasikia mwingine amerusha mtoto kwa ghorofa juu. Umesikia mwingine ameua mtoto wa shule bure. Maũndũ moru na mambũkĩrĩra marĩũkaga mategũtigithĩria. Kwa nini watoto wa Mungu? Sababu tumeasi Mungu, tumekosea Mungu. Maovu yanatufuata day and night, kila kitu, kila wakati news. Lazima upate kuna ajali, lazima upate kuliuawa, lazima upate waliuana, lazima upate amesutiwa. Hii ni maneno tunaongoja kwa news kila siku. Yenda kuuliza habari ya Nairobi, unasikia huko Mwiki kuna msichana aliuawa. Ukienda kuuliza na habari ya Nairobi, unasikia huko town kuna mtu alipigwa risasi. Kwa nini kila siku lazima tusikie maovu inapatikana kila siku? Sababu sisi watoto wa Mungu tumeasi Mungu, tukatoka kwa njia zake, tukafanya maneno yetu. Je, kwa sababu ya yale maneno yote imekuwa, nani sasa ajitoa akasema, Mungu Baba, sasa nitaenda kwa mlima nione kama nitaomba angalau hii maneno ipungue. Hizi vifo ni mingi sana na bado mwaka haujafika mwisho. Asifiwe Bwana. Wewe unaenda kwa mlima utajirike, unaenda kwa mlima upate Bwana, na pengine Bwana yako aliuawa kwa maandamano. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unang'ang'ana tu kuomba Mungu, ukienda kwa mlima atunaomba Bwana yako, na wewe mwenyewe pengine Bwana yako ameuawa akiwa ameenda kwa maandamano, ukakaa hapa ukisema hujaoleka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watoto wa Mungu tujiandae, Lazima tuombe Mungu, lazima tuulize Mungu tumekosea wapi, lazima turudie Mungu ili haya maovu ifike mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati maũndũ moru na mambũkĩrĩra marĩũkaga mategũtigithĩria, ningĩ ndeto cia mũhuhu onacio ciũkage o ta ũguo, na andũ mathiage kũragũria harĩ anabii. Pia maneno ya nini ya ubea ikujaga kwa watu, akaenda kuangalia kwa manabii. Ndiye anasikia huyu anaenda kwa mnabii, huyu anaenda kwa mganga, huyu anaenda kwa ule, na yale maneno anaenda kuangalia ni maneno yenye haifai. Maisha yako inaniuma kwa nini? Wewe na Mungu wako mmeitanishwa aje? Mimi sio wenyu, wewe sio wetu, na kupeleka kwa mganga ama kwa mnabii nisaidike na nini? Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hiyo hata kukula haujakula, ukia uko mbele na uko nyuma haujulikani, labda uinue mkono mtu aone uko mbele. Kula ushibe, acha kushinda ukikibeka kwa waganga. Asifiwe Bwana. Ati maũndũ moru na mambũkĩrĩra na mamũhutĩko marĩũkaga mategũtigithĩria. Siku hizi ukitaka kujua huo muhutĩko, ingia internet. Utapata wachungaji wanafundisha watu kuroga. Wachungaji wanaingia kwa internet wanafundisha watu kuroga. Ati mtoto wenu akikufa mshike na panga na kifagio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni nyakati za mwisho. Badala wale watu wasimame kwa haki na ukweli, wajue Mungu haki na ukweli, watu warudie Mungu, wanaonyeshwa vita mpaka ya makaburi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyakati za mwisho. Siku hizi kuliko ukosana na Mkristo, heri ukosana na jensi akutengeneze, kesho uende hospitali. Asifiwe Bwana. Mkristo hana neno kwa sababu jina lake anaitwa silent killer. Asifiwe Bwana. Hata wenye wanamaliza kanisa wanakuwaga silent. Wewe mwenyewe akimuona ni ndugu katika jina la Yesu ama ni dada katika jina la Yesu, but in the other way round, huyo ni ndugu sababu katika jina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale watu wanatenda maovu usiku na mchana. Ni wale watu wanalala wakikuombea. Ni wale watu wanakupeleka kwa mlima. Ni wale watu wanapigana na wewe bure. Kanisa la Kristo, uvae vizuri ni vibaya. Unone ni vibaya. Ukonde ni vibaya. Ukuwa mweusi ni vibaya. Ukuwa mweupe ni vibaya. Ukuwa smart ni vibaya. Inafaa ufanye namna gani? Unone ni vibaya, ukonde ni vibaya. Inafaa ukuwa namna gani kanisa la Mkristo? Asifiwe Bwana. Kanisa la Mkristo, ile kitu anakuombea kwa moyo safi ni ugonjwa. Hiyo anasema kama ni ugonjwa wewe enda na upone. Lakini kama ni ndoa ama gari, wanakuambia bwana wako alikanyagwa na trakta, ngojea kwenda mbinguni. Whereby mbinguni hakuna kuoa na kuoa na kuoana. Kuoa ni hapa duniani, na kuoana ni hapa duniani. Kwa hivyo hawa maneno maovu, hawa wanaomba maombi maovu, hawa wanapeleka watu kwa manabii. Jehova awaonye kwa sauti, awaambie anatenda maovu, haifai namna hiyo. Kwa sababu ya nini? Je, ile maombi yote umeomba ikichukuliwa iwekwe kwako kwa meza, utakubali? Mahali sema mtu akufe wansie, mahali sema mtu afilisike wansie, mahali sema mtoto akufe ansie na wako, utakubali? Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Hii maombi mlifundishwa wapi? Na ni kanisa gani hii mchungaji alienda kaonyesha watu wanafaa kuomba namna hii? Bwana asifiwe. Hii maombi ya back to the sender ni wapi imeandikwa kwa Biblia atimrudishie ile mishale yake? Mlijulia wapi? Haleluya. Bwana asifiwe. 27. Muthamaki Nĩagakorwo ethikĩire nĩ kĩeha, onake mũndũ mũnene aikare ta ehumbĩte ahobanĩirio nĩ ihoru rĩa mwanangĩko, namo moko ma andũ a bũrũri no gũtetema magatetema. Saa hii sio kuzuri, anastuka, hajui kutakuwa namna gani 25. Amekaa tu, na pia mimi nimestuka, sijui kutakuwa namna gani, kwa sababu sio kusudi. My friend, let me assure you, the date is not good. Hiyo siku kaa gangara, simesikia mpaka mfalme amekaa kama amestuka. Ni unabii unatimia. Hiyo siku si ati ya kurandaranda town, ati tunaangalia mahali kuku zinazunguka vizuri, utagonga uingie ndani ya kuku. Kaa kwako. Haleluya. Ni nyakati, ni unabii, ati maneno ya maovu mpaka mfalme mwenyewe atakuwa na huzuni, hajui kuko namna gani. Unajua anapanga namna gani? Haujui. Kwa hivyo sababu tayari umepewa unabii, wewe jiandae hiyo siku. Kama hauna shughuli, kaa kwako, omba kwa nyumba. Haleluya. Acha kujifanya tunajua kuinua mawe sana, utagongwa ishindikane na kutembea. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia 27 mara tena, sababu ni kitu utaona na macho yako. 27 Mũthamaki nĩagakorwo ethikĩire nĩ kĩeha, onake mũndũ mũnene aikare ehumbĩte ahobanĩirio nĩ ihoru rĩa mwanangĩko, namo moko ma andũ a bũrũri no gũtetema magatetema. Niĩ nani ngameka maũndũ maringaine na mĩthiĩre yao, na rĩrĩ ona atĩ naye Jehova atafanya matendo imelingana na matendo yao na njia zao. Hata mtu mkubwa anatetema, anastuka, hajui kutaenda namna gani. Siku ya leo hata ukikaa chini na maaskari anakwambia mimi hii kasi imenishida. Kwa nini? Ukigonga mtu unaingia ndani. Ule mtu anakugonga hauna ruhusa ya kumgonga, na wewe ndio uko kasi. Lakini hapa hamwendangi maandamano, msiende watoto wa Mungu. Kitu mngepeleka kwa maandamano ni maji na mandazi yale watu wanakimbia. Haleluya. Lakini usibebe mawe, hamtauawa. Asifiwe Bwana. Ati mpaka huyo mtu mkubwa atastuka, atakosa amani, akosa maneno ya kuongea, sababu ni nyakati ya maovu. Mpaka mfalme mwenyewe mahali yako akostakiwa, hajui kutakuwa namna gani. Asifiwe Bwana. Niĩ nani ngameka maũndũ maringaine na mĩthiĩre yao, na rĩrĩ, o ta ũrĩa cira wao wagĩrĩirwo gũtuo-rĩ, ũguo noguo ngamatuĩra cira, nao nĩmakamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Hii kesi yote ni Jehova analeta. Ati kulingana vile kesi yao inafaa kuhukumiwa, hivyo ndio atahukumiwa, sababu wakati huyo watajua mimi ndiye Jehova. Atĩ cira magĩrĩirwo nĩ gũtuĩrwo ũguo nĩguo magatuĩrwo, ona marĩ anene, ona marĩ na hinya, ona makĩona mena icoka cia kũrũa mbara, cira ũrĩa Ngai atuĩte gũtua ũrĩa magĩrĩire, ũcio nĩguo magatuĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haijalishi wako namna gani, haijalishi wako na nguvu kiasi gani, lakini Jehova amesema ile hukumu ameamua kuwatumikia ama ile kifungo anaamua kuwaweka, hiyo ndio atawawekea. Asifiwe Bwana. Na Mkristo wa kawaida inafaa kufanya nini? Piga magoti, ambia Mungu wa rehema, hii nchi ni yetu. Twakuomba jambo moja. Ni ukweli sisi wanadamu tumeasi, tumekosa, lakini sababu ya neema na msamaha twaomba ufiche watoto wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Sababu jui kama sasa kuwa mahali kama pale watu wanakuanga na hiyo shughuli ya kukimbia. Mtu anakimbia na shida na kama alikuwa na viatu. Ukifika kwa baba anakumbuka na nilikuwa na viatu na niko miguu tupu. Asifiwe Bwana. Sasa hiyo amekimbia kushinda Kipchoge na hakuna kitu medal ilikuwa napewa, lakini naokoa uhai wako. Kwa hivyo siku ya leo nikimaliza neno la siku ya leo, napea watu wote homework ya kuombea nchi yetu. Sasa sikia kanisa napeana homework. Leo napeana homework ikiwa tarehe 22 mwezi wa 5. Tuombe for those 3 days. Mungu Atatue kesi kulingana na vile Biblia imesema. Asifiwe Bwana. Wewe hautasema tuendelee ama tukae chini, lakini Jehova amesema atatatua kesi kulingana na matendo yao na njia zao na menendo yao. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo wewe sio kuhukumu kesi. Kesi ni Jehova atahukumu kulingana na njia zao. Ile kitu anafaa ufanye ni wewe baba ya Mwenyezi Mungu kumwambia hukumu kwa haki na ukweli, na kuna kutendewa. Bwana asifiwe. Mungu awabariki, awaangazie, awatendee.